Abiria waliokuwa wamepanda basi la kampuni ya Kimotiko lenye namba za usajili T777CEE ambalo linafanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Arusha wameshuka na kusimama mbele ya basi hilo na kutaka lisiondoke kwa madai wamekosa imani na usafiri huo kutokana na kuharibika mara kadhaa wakiwa safarini. Abiria hao wakizungumza na Gadi TV maeneo ya Boma, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, wamesema wamepanda basi hilo jijini Dar es Salaam wakitarajia kufikishwa mkoani Arusha, lakini wameshangazwa kuona sehemu ya gari hilo ikiwa imefungwa kwa kamba. Aidha, abiria hao wamedai baada ya gari hilo kuharibika maeneo ya Boma ikiwa ni kwa mara ya tatu, kondakta wa basi hilo ametokomea kusikojulikana. Hata hivyo, baada ya kondakta kutokomea kwa muda mrefu, wahusika wengine wa basi hilo walitafuta usafiri mwingine na kufaulisha baadhi ya abiria ambao waligomea kuendelea na usafiri huo. Kwa upande wa uongozi wa kampuni hiyo umekiri gari hilo liliharibika na kusema bolti ya usafiri huo ilikatika na kufungwa nyingine ambayo ilisapotiwa kwa kamba. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Aisa Msuya.
Tumefika Bagamoyo. Bagamoyo tukafika gari wakasimamisha tena kwenda kugongea kama hivi wanavyotengeneza kule chini. Na tumekaa masaa huko, tukafika tena sehemu fulani hivyo hivyo tunaanza kusimama tena. Na hapa tena hii ni mara ya tatu. Na sasa hivi hapa mimi sina hela hapa nilipo. Sawa, walikuwa wanadai kwamba wananifaulisha kule na sina hela na wametoroka hawa makonda hawapo hapa.
Gari hii imekuja inaharibika, imeharibikia kule sijui kule Bagamoyo, unasikia vitu vinaachilia kule. Mpaka sasa hivi tunacheki hapa hivi tuko Boma Ng'ombe inafungwa na kamba propela. Propela inafungwa na kamba. Sasa sisi tunauliza swali moja. Tutawezaje kutoka hapa tuwe na uhakika kwamba tutafika Arusha hiyo gari kama haijapata ajali ama hiyo propela haijadunga chini afu gari kabingirika, vitu kama hivyo? Yaani jambo la kuangaliwa sana. Kama ni LATRA wafuatilie, kama ni RTO wafuatilie, na vyombo vingine vyote ambavyo ni vya dola ambavyo vinaweza vikafuatilia ili gari kama hizi zisije kutuangusha. Kama gari haina uwezo wa kwenda mikoani, iache kwenda mikoani, ipige ruti za hapa karibu karibu. Alafu watu kama Capricorn wakuja kutumalisha gari, una receipt ya Capricorn alafu wanaichukua wanaikata tena unapewa nyingine ya gari lingine, wakati wanakuambia kwamba Capricorn inatoka Mbagala inaenda moja kwa moja Arusha, wanakuja kutushort change pale Magufuli, mambo ambayo hayafai. Sasa Capricorn Kimotco wapi na wapi? Kila mtu ameharibiwa ratiba yake. Namba 2, hatujui kufika kwetu kwa sababu sasa hivi tulikuwa tunaangalia na watu hapa, tumeona kabisa inafungwa kamba kule chini na propela ndio inafungwa. Namba 3, aliyechukua hizo pesa hapatikani tena, aliyetulipiza amepotea. Hata wale ambao wamechukuliwa Moshi na wale wengine hapa Boma Ng'ombe, jamaa hapatikani. Sasa huu ni unyama.
Waliotoka Dar wanasema kwamba gari iliharibika njiani ikatengenezwa tena, na tumetoka hapo Boma vizuri, tukasikia kitu tu kimelia pum chini, mara gari ikaanza kutembea taratibu, ndo akapaki hapa. Kwa hiyo anachotengeneza hatuelewe, tunaomba waturudishie hela zetu zilizobaki tupate usafiri mwingine basi.
Gari ilikata bolt. Baada ya kukata bolt ndio gari iliweza kufungwa bolt ingine na kusapotiwa na kamba.
Kasapotiwa na kamba. Sasa Okay, so umesema kamba.
Sio kamba, belt. Belt.
So umesema hapa sasa hivi kwamba imesapotiwa na kamba.
Sasa mjomba, mimi nakueleza belt. Na gari zikifika mwisho wa safari zinafanywa check up. Ina maana check up ikionekana inaweza kutatuliwa, inatatuliwa, gari inaendelea na safari kesho yake. Kama inakuwa inashindikana, gari zinakuwa zinabaki gereji. Na ndio maana hata sasa hivi ukienda pale gereji kwetu kuna gari zaidi hata ya 5 6 ziko pale zimebaki kwa ajili ya matengenezo.